Wawekezaji kwanza ni vingi, na athari kubwa tunayoipata ni kupoteza wawekezaji, ambapo tunapoteza ajira, tunapoteza marafiki na tunapoteza sifa. Kwa hiyo mwekezaji yeyote anapokuja anatakiwa afuate sheria zetu. Sisi tuna mifumo yetu ambayo inasema labda kuwekeza unatakiwa ardhi, kununua ardhi, kufanya nini, iwekwe bayana, isiwe inajificha ficha, iwekwe bayana. Mfano, mimi nimepata bahati ya kusoma katika nchi kama Israel. Wanasema kwamba fanya kazi na kila mtu, lakini usimwamini kila mtu, kwa sababu tunaongozwa na sheria. Kwa ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba kwenye vikwazo, vikwazo vipo. Naomba wale wanaosimamia sheria, wale wanaitwa law enforcers au wale watekelezaji wa sheria, waondoe vikwazo, kwa sababu watu wana hela zao, wanataka kuwekeza haraka, na yale madukuduku hayapo tena. Zile hadithi za Majimaji, vita vya Majimaji sasa hivi hamna. Sasa hivi watu wanataka kuwekeza hela itoke kubwa, na wewe usione haya mimi kupata hela nyingi kama mwekezaji au ku maximize sana. Maana yake lengo la uwekezaji wanasema ni ku maximize as well as you can. Yaani unatakiwa ukuze mtaji wako kwa kadri unavyoweza, na hakuna formula ya kuweka pengine labda kuwekeza 500 kupata milioni 500. Hapana, labda kwenye biko na kwenye mambo mengine, lakini kwenye uwekezaji tunakuuza mara tatu mara nne, ambao sasa wawekezaji wanapokuja wanapoteza mitaji yao, maana yake unaathiri jamii yako na unaathiri wawekezaji. Baadhi ya vikwazo ni miundombinu. Mfano, mimi nafanya kazi Singida, na nilitakiwa nifuatilie kwanza vibali Dar es Salaam vya export permit, alafu nirudi Singida nichukue mzigo nipeleke Kia au nipeleke tena Dar es Salaam. Maana yake unaona hapo, wakati ofisi ya mambo ya export ya kutoa export permit ilitakiwa iwepo Singida vijijini ili nikate pale isaidie. Lakini pia kwenye mambo mengine ya kupata certificate, sanitary certificate. Kwa mfano mimi nitaka kusafirisha nyuki kupeleka Kuwait, lakini wale nyuki naambiwa lazima wawe na certificate ya usafi, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye amewahi kusafirisha nyuki kupeleka nchi za nje, na nyuki alikuwa anauzwa dola 30 mmoja. Sasa tukiwaacha huku wanafiana, wanakufa. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba nilikwama kwa sababu sijapata phytogenetic certificate, kwa sababu pia hakuna department iliyoandaliwa kuangalia usalama wao nyuki wanapokuwa wanaondoka. Lakini pia vikwazo moja ya hivyo pia unakuta kuna sheria zingine zinalinganishwa au zinasomwa tofauti, kwamba nyuki hai hatakiwi kusafirishwa, lakini sasa kumbe labda mnyama hai kama nani nyingine unaangalia impact kwamba kumsafirisha nyuki hai, mimi na uwezo kuzalisha nyuki wengi, nasafirisha nyuki hai napeleka labda Kuwait. Je, wale nyuki hai kwani wakienda huko wanasababisha nini? Wataisha huko ndani? Hamna, wanazaliana. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba ni kwa taratibu, kama unataka kuzalisha hii, weka hii, weka hii, weka hii. Kwa moja ya vikwazo nilivyosema ni hivyo, lakini moja ya vitu vingine ni kuwa na one stop center. Unaenda TRA, unaenda kwa afisa biashara. Kwa nini wale wasio na mjumuisho wa pamoja? Unafuatilia leseni ya biashara tofauti, nini tofauti, nini tofauti. Kwa nini? Gharama zote zingesemwa tu ili upate kampuni unatakiwa ufanye hivi. Ndani ya masaa 6 unapata kampuni. Verification sasa hivi watu wana national ID na vitu vingine. Unacheki haraka tu. Hakuna muda wa kama zamani tumuulize fulani tujue huyu kama ni kweli au sio kweli. Unaweza kutumia muda wa dakika 2 kujua kwamba wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania. Wewe ni mfanyabiashara sahihi au sio sahihi. Kwa tunapozungumza kwamba vikwazo vya kibiashara, nafikiri wale maafisa biashara, maafisa nyuki, maafisa nini wananielewa vizuri sana. Kwa sababu unakuta unasubiri kibali fulani kitoke, mainjinia hamna kwenye wilaya, hamna watu fulani, au maeneo ya nyuki. Mfano mimi ni mfugaji wa nyuki, ukija hapa ukiangalia eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ufugaji nyuki unakuta hamna. Una hifadhi za misitu. Hifadhi ya misitu na hifadhi ya nyuki ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima vitengwe. Halafu pia viongozi ni wa kuongoza wananchi kwenda kwenye nchi, kwenda kwenye uchumi tunaotaka. Sio viongozi kuwapa maelekezo tu wananchi, kwa sababu watu wanakuja na dream. Mimi naweza nikaja kusema sasa hivi naweza kutengeneza ndege, lakini unaweza kutengeneza ndege vipi? Sasa hivi tunanunua Canada. Je, mimi naweza kutengeneza vipi? Nakuja na idea. Pengine naangalia equipment zote ambazo zinatumika, pengine naweza kutengeneza ya kwanza, nitakuwa nisapotiwe. Nisiwekewe vikwazo kama wewe kutengeneza ndege utaweza, si nini. Hapana, vijana tumeamua. Na tunachohitaji sasa hivi ni space ya kufanyia kazi.
Hatutaki kwenda na maisha yale ambayo mababu zetu waliwaza, baba zetu waliwaza. Tunataka kujitegemea. Tunataka kujitegemea, na tunapokuwa tunajitegemea tunataka tule bata. Hiyo ndio sera. Pengine sasa hivi hata kauli sasa hivi ni hapa kazi tu. Pengine kauli inayofuata 2025, pengine ni kazi na bata. Hatuwezi kujua, lakini mimi nakushukuru.